Jogoo! Jogoo! Kweli niko nyumbani. Habari yenu? Hamjambo? WanaKANU hamjambo? Hebu tusalimiane pahali ambapo tulipo. Asanteni sana. Twashukuru ukaribisho wenu. Asanteni, tuketi, asante. Wenzangu, vile Nick Salat amesema, vile Chairman Gideon Moi amesema, mimi nasikia nikiwa na furaha tele siku ya leo tukiwa pamoja nanyi. Najisikia mimi niko nyumbani, pahali ambapo nilizaliwa kisiasa, na nimefurahi tena kurudi kuwa kati yenu na kuwa pamoja nanyi. Hii uwanja wa Kasarani tumefanya mambo mengi pamoja, mambo ya kujenga taifa letu, ya kuunganisha Wakenya, na leo hii nimerudi hapa kuwauliza nyinyi wanaKANU, munisaidie, muniunge mkono tuweze kuendelea na kazi ya kuunganisha Wakenya na kutekeleza maendeleo ya kubadilisha maisha ya wananchi wa jamhuri hii yetu ya Kenya. Na mnasikianga mimi nikisema kila wakati ya kwamba kazi hiyo haitawezekana bila Wakenya kuwa pamoja, kuwa na amani, ndio tuweze kupata maendeleo. Na niko hapa mukijua ya kwamba msingi wa chama cha KANU ulikuwa kuunganisha Wakenya. Kweli au sio kweli? Si ndio kweli? Sasa tukiwa pamoja, mimi sina shaka ya kwamba tutaunganisha Kenya, tutapambana pamoja, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, na tukiwa na huo umoja tupate ushindi. Na mimi niwahakikishie ya kwamba nyinyi kama wanaKANU tukishashinda mtakuwa ndani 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 kabisa ya serikali. Tunaelewana wenzangu? Tumekubaliana? Tumekubaliana. Nawaomba kwa heshima kuu, nawaomba kwa heshima kuu, mukubali muniunge mkono tufanye kazi pamoja. Mutakubali tufanye kazi pamoja? Hebu munionyeshe kwa ishara ya mikono wale ambao wanasema ya kwamba kazi tutafanya pamoja. Kabisa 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 kabisa. Na mutingize kabisa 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 kabisa. Asante sana. Kwa hivyo wenzangu, mimi nawashukuru na mimi nawahakikishia kitu kimoja. Sisi sio kama wenzetu ambao wanatafutia wanaume nne kazi. Sisi haja yetu ni kutafutia vijana wetu kutoka kila kona ya taifa kazi, na tutaungana ndani ya serikali kuhakikisha ya kwamba hayo maendeleo ambayo tumeanzisha tutaweza kuendelea naye, na ndio vijana wetu waweze kupata kazi, tuweze kupata utajiri katika taifa letu la Kenya. Langu ni kuwakumbusha wanaKANU ule msemo tulifundishwa Na Mzee Moi ya kutuambia ya kwamba we want to have love, peace and unity. Si ni namna hiyo? Sisi ni kuwaomba muwe askari wetu wa mstari wa mbele wa kuhubiri amani, kwa sababu taifa letu hatutaki vurugu, si ni hivyo? Wakenya wapatiwe nafasi ya kuchagua viongozi ambao wanawataka kwa njia ya amani, si ndio? Na mimi sina shaka tukifanya hivyo hata Mwenyezi Mungu atatubariki na atatubariki na ushindi na umoja wa taifa letu la Kenya. KANU tuko pamoja. KANU tuko pamoja. KANU tuko pamoja. Pamoja. KANU tuko pamoja. Mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awalinde, na tutaendelea kuja tukiwa tunakutana kule mashinani. Sawa sawa. Kwaherini ya kuonana, asanteni sana.